Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hatuna budi kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuwafikia tena tukaweza kuhudhuria katika darsa yetu nyingine. Hii si kwa ujanja wetu wala fikira zetu wala nguvu zetu, bali ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hatuna budi kurudisha shukurani kwake yeye. Darasa yetu iliyopita tulizungumzia mambo manne, ukiwa nayo ama ukiyaleta utapata manne. Moja katika mambo tuliyozungumzia ni ukiomba utajibiwa. Lakini ndugu zangu, hii dua hii ambayo kwamba tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu tuilete, tuiombe, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Katika aya nyingine anamwambia Mtume Muhammad, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Muhammad, wakikuuliza wewe waja wangu kuhusiana na mimi, basi waambie mimi niko karibu, najibu dua ya mwenye kuomba wakati akiniomba. Lakini hii dua hii kujibiwa kwake kuna sababu zake. Si kila anayeomba anajibiwa, hapana. Ziko sababu za mtu kujibiwa dua, na insha Allah taala tutajaribu kwa muda mfupi huu kuzieleza baadhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tayyibu la yaqbalu illa tayyiba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha tayyibu, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, na hakubali ila jambo zuri. Hadithi hii utaona ni hadithi fupi, lakini ina maana kubwa sana, na ndio itakayotutolea maudhui yetu ya leo insha Allah taala. Inna Allaha tayyib, ni nini maana yake? Maana yake inna Allaha munazzihun anin naqaisi. Ukisikia inna Allaha tayyib, maana yake ni munazzihun anin naqais. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kutakasika na kila aina ya mapungufu. Mwenyezi Mungu ametakasika na vitu kama hivyo. La yakbalu illa tayyiba, hakubali jambo lolote Mungu ila jambo zuri. Ni nini maana yake? Maana yake ulama watuambia la yakbalu shay'an min aqwali al-abdi wa a'malihi wa malihi illa ma kana tayyiba. La yakbalu shay'an, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali jambo lolote, kitu chochote, min aqwali al-abdi, kutokamana na maneno ya mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali maneno ya mtu.
ila yale maneno ambayo kwamba ni mazuri. Maneno ambayo ni mazuri ni kama gani? Kama kusema la ilaha illa Allah, astaghfirullah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim, na swala za Mtume. Haya ndio maneno ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayakubali. Yale mengine yale ambayo kwamba hayana maana, Mwenyezi Mungu hana haja nayo wala hayakubali. Ndio yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe akatuambia, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunapanda maneno mazuri. Yale ambayo kwamba si mazuri Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, kwake yeye kunapanda maneno ambayo kwamba ni mazuri. Wa amalihi illa ma kana tayyiba, vile vile Mwenyezi Mungu hakubali amali ya mtu ila amali ambayo kwamba ni mzuri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala amalu salihu yarfa'uhu, na amali njema ndio anayoipandisha Mwenyezi Mungu au ndio anayoikubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuipatisha thawabu. Manake ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, kwake yeye kunapanda maneno ambayo kwamba ni mazuri, na matendo mazuri ndio anayoyakubali na kuyapatisha thawabu. Kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja nayo. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya yake nyingine, faman yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha, mtu yoyote ambaye kwamba anatarajia kuonana na Mola wake basi afanye amali ambazo kwamba ni mzuri. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali mali ya mtu ila ile mali ambayo kwamba ni mzuri. Mwenyezi Mungu hakubali mali ya mtu ila mali ambayo kwamba ni mzuri. Kivipi? Manake wewe huwezi kuchuma mali ya haramu kisha ukaitoa sadaka. Mwenyezi Mungu hawezi kubali sadaka kama ile. Ndio Abdullah bin Abbas yasema, man iktasaba malan haraman kisha fatasaddaqu bihi lam yuqbal minhu, mtu yoyote ambaye kwamba atachuma mali tena mali ile ikawa ni mali ya haramu kisha akaitoa sadaka, hawezi kukubaliwa. Kwa hivyo ndio maana ya inna Allaha tayyibu la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ametakasika na kila aina ya mapungufu. La yaqbalu illa tayyiba, la yaqbalu shay'an min aqwali al-abdi, hakubali chochote kutoka maneno na maneno ya mtu, wa amalihi, na matendo ya mtu, wa malihi, na mali ya mtu, illa ma kana tayyiba, ila ile mali ambayo kwamba ni mzuri, ila yale maneno ambayo kwamba ni mazuri, ile ile amali ambayo kwamba ni mzuri. Hii ndio amali, hizi ndio amali ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikubali kama tulivyoeleza. Kisha wa inna Allaha, tunaambiwa wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalina. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waumini lile lile ambalo kwamba amewaamrisha nani? Mitume wake. Mwenyezi Mungu amewaamrisha nini mitume? Anatuambia katika Qur'ani yake, maneno yake akiwahutubia mitume alayhi salatu wassalam, ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu saliha. Mwenyezi Mungu anawaambia, enyi mitume, kulu min at-tayyibati, kuleni vya halali, kuleni vizuri, kisha wa'malu saliha, kisha mfanye mema, mfanye mazuri, mfanye mambo ya kumridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuamrisha mitume, akawaamrisha na sisi, akatuamrisha na sisi waumini. Akatuambia nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba wameamini, kulu min tayyibati, kuleni Kutokamana na vitu vizuri vya halali, kisha washkuru lillahi, kisha mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi mnamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuhutubia sisi kwamba enyi mlioamini, kuleni vizuri vya halali, kisha mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa nyinyi mnamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kueleza mazungumzo kama haya, Bwana Mtume Muhammad akamtaja mtu, thumma dhakara ar-rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samai fayaqulu ya rabbi ya rabbi, lakini wa mat'amuhu haramu wa mashrabuhu haramu wa malbasuhu haramu wa ghudhiya bil harami. Mtume Muhammad asema fa anna yustajabu lahu, vipi mtu kama huyu atajibiwa dua yake? Mtume alimtaja mtu ambaye kwamba amerefusha safari yake, na safari kama hii ulama watuambia si safari ya kwenda kwenye michezo ama kwenda kwenye mambo mengine, ni safari ya kwenda kufanya ibada, aidha ni ya umra au ni ya hija au yaenda kwao kwenda kuunga kizazi chake. Na safari kama ile akawa si kwamba yuko kwenye kipando, yuko kwenye ndege, kwenye gari, kwenye pikipiki, yatembea na miguu mpaka akawa ash'atha, mwili wake ukachafuka maskini kwa sababu ya urefu wa safari. Kisha aghbara, akawa na mavumbi, nguo zake zikaingia mavumbi kwa sababu ya urefu wa safari. Kisha Mtume Muhammad anatuambia mtu kama huyu yamuddu yadaihi, yuinua mikono yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ya Rabbi nipe, ya Rabbi nipe. Lakini Mtume Muhammad yoeleza asema, mbali na kwamba huyu mtu safari yake imekuwa ndefu ya kwenda kufanya ibada, ya kwenda kuunga kizazi chake, mpaka akachafuka, mpaka akaingia mwili wake ukaingia mavumbi, lakini wa mat'amuhu haramu, chakula anachokitia katika mdomo wake ni cha haramu, si cha halali. Wa masharabuhu haramu, na anywacho kinywaji chake si cha halali, ni cha haramu. Isitoshe, wa malbasuhu haramu, mavazi aliyoyavaa pia sio halali, yamemnyang'anya mtu. Isitoshe, wa ghudhiya bil harami, na yeye amelelewa na chakula cha haramu. Mtume Muhammad yuuliza, fa anna yustajabu lahu, vipi sasa mtu kama huyu atajibiwa? Istifahamu bimaana kaifa, maana yake atajibiwa vipi mtu kama huyu? Mbali na kwamba ametoka safari ndefu na yuenda kufanya ibada, lakini kwa sababu tu chakula chake hiyo alacho ni cha haramu, kinywaji chake anywacho ni cha haramu, mavazi yake ni ya haramu, bali yeye mwenyewe amelelewa na haramu. Hata kama anaenda wapi, akiinua mikono yake hawezi jibiwa dua. Kwa sababu gani? Ya haya tuliyoyataja yote ni ya haramu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuombe dua, lakini dua hii ili ijibiwe, lazima ndugu Muislamu, chakula ambacho kwamba utakitumia, maji ambayo kwamba utayatumia, au kinywaji cha aina yoyote utakachokitumia, na mavazi utakayoyatumia yawe ni ya halali. Kinyume na hivyo, hata ukiinua mikono huwezi kujibiwa dua, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tutatoa kisa kimoja cha bwana mmoja aitwaye Ibrahimu ibnu Adham. Huyu ni mwanachuoni mkubwa na alikuwa ni mcha Mungu, bali watu walikuwa wakimtambua kwa ilmu yake na ucha Mungu wake. Siku moja Akapita katika soko la Basra lililoko Sham kule. Alipopita, kwa sababu watu wanamuelewa, watu wanamjua, wakamwendea. Walipomwendea wakakusanyika kwake yeye, wakamuuliza suala, ya aba Ishaqa, ewe babake Ishaqa, malana nad'u wala yustajabu lana, tuna nini tunaomba dua na dua zetu hazijibiwi? Sikiza suala hilo, anaulizwa mwanachuoni mcha Mungu, tuna nini twaomba lakini tukiomba dua zetu hazijibiwi, kuna shida gani? Akawaambia, lianna qulubakum matat biashri, kwa sababu nyoyo zenu zimekufa kwa mambo 10. Yani nyoyo zenu hazina habari na mambo 10. Mambo 10 hayo nitayataja hapa aliyoeleza. Jambo la kwanza akawaambia, ariftumullaha walam tuaddu haqqahu, nyinyi mumemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hamumpi haki yake. Maana yake hamumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mumemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkajua yale mambo alowaamrisha na yale ambayo kwamba amewakataza, nyinyi mkawa mnaenda kinyume. Ndio maana mkiomba dua hazijibiwi. Ariftumullaha walam tuaddu haqqahu, mumemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hamtekelezi haki yake, manake hamumtii, hamufanyi aliyoamrisha na hamujiepushi na aliyowakataza. Amewaamrisha mule vya halali, lakini nyinyi mwala vya haramu. Amewaamrisha kuswali faradhi, lakini nyinyi hamswali swala za faradhi. Ni vipi nyinyi mtajibiwa dua zenu? Haiwezekani. Kwa hivyo moja ya sababu inayomfanya mtu asijibiwe dua ni kumjua Mwenyezi Mungu na asimpe haki yake, asimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi jibiwa dua hata ukiomba. Jambo la pili akawaambia, zaamtum annakum tuhibbuna rasulallahi wa taraktum sunnatahu, nyinyi kinachowafanya muombe dua na msijibiwe, mumemjua, mumedai mwampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, lakini cha ajabu, wataraktum sunnatahu, mumeacha suna zake, mumedharau suna zake, mumepuuza suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kumpenda mtume ni wajibu, kumpenda mtume ni lazima. Mwenyezi Mungu atuambia, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kama nyinyi mnampenda mtume, mnampenda Mwenyezi Mungu, kwanza waambie Muhammad, kama nyinyi mnampenda kweli Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni kwanza. Na kumfuata mtume, huwezi mfuata mtu kama huna mahaba na yeye. Lazima uwe kwanza unampenda yeye ndio utaweza kumfuata. Ndio yule mmoja atuambia, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, yule mwenye kupenda kwa yule anayempenda ni mwenye kumtii. Kwa hivyo sisi lazima tumpende Mtume Muhammad, lakini si mapenzi tu, lazima pia umfuate, ufanye zile suna zake alizotuamrisha tuzifanye sisi. Kwa hivyo zaamtum annakum tuhibbuna rasulallahi, mumedai mwampenda mtume, lakini wataraktum sunnatahu, mmeacha suna zake. Vipi mkiomba dua mtajibiwa? Na kama nitakumbuka katika hadithi yake Bwana Mtume Muhammad akieleza tena, ni hadithul qudus, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni maana inatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini maneno ni ya Mtume Muhammad. Hadithi ndefu, Mtume aliposema man aada li waliya faqad adhantuhu bilharbi, mbele yatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbele anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma zala al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Ma zala al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili Hatta uhibba, hatoacha mja wangu kujikurubisha kwangu na suna alizowekewa na Bwana Mtume Muhammad, hata uhibba, mpaka nitampenda. Kwa hivyo ukijikurubisha na suna kwa Mwenyezi Mungu na kufanya suna za Bwana Mtume Muhammad, ama kwa kufanya suna za Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu atakupenda. Hadithi ndefu, Mwenyezi Mungu asema fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu, na nikimpenda mimi nitakuwa ndio masikio yake, alladhi yasma'u bihi, masikio ambayo anasikia nayo, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, mimi nitakuwa ndio macho yake ambayo kwamba anaonea kwayo, na mkono wake ambao kwamba anaonea kwao, na mguu wake ambao kwamba anatembea kwao. Kwa hivyo ukijikurubisha na suna za Bwana Mtume kwa Mwenyezi Mungu na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa wewe ndio masikio yake, wewe ndio masikio yako itakuwa yeye, atakuwa ndio masikio yako, yeye atakuwa ndio macho yako, atakuwa ndio mkono wako, atakuwa ndio mguu wako. Maana yake atakuhifadhi wewe na hivi viungo vyako katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wa idha sa'alani a'taituhu, akishajikurubisha na suna za Mtume na akaniomba mimi, basi mimi nitampa. Kwa hivyo ukiwa wewe unadai unampenda Mtume, lazima ujikurubishe na suna zake, uswali suna ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad amekuwekea uziswali, basi ukiomba dua utajibiwa. Kwa hivyo jambo la pili ndio hilo, anawaambia nyinyi mmedai mnampenda Mtume lakini mmeacha suna zake, vipi mkiomba dua mtajibiwa? Haiwezekani. Jambo la tatu akawaambia qara'atumul qur'ana walam ta'malu bihi, nyinyi mmeisoma Qur'ani lakini hamuifanyii kazi. Ndio sisi tuisoma Qur'ani lakini hatuifanyii kazi, maskini. Lakini afadhali wale wenye kuisoma. Kuna wengine hata hawaisomi kabisa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kama tulivyosema siku ile tuliposoma ile aya Mwenyezi Mungu aliposema man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ambaye ataupa mgongo utajo wangu ambao ni Qur'ani atakuwa na maisha ya dhiki. Kwa hivyo wasema nyinyi mmeisoma Qur'ani hamuifanyii kazi, vipi utaomba dua ujibiwe? Haiwezekani. Kwa hivyo ukitaka kujibiwa dua yako isome Qur'ani tena uifanyie kazi, uifanyie kazi. Kinyume na hivyo hata ukiinua mikono ni bure tu. Jambo la nne anawaambia akaltum ni'ma Allahi walam tuaddu shukraha, nyinyi mumekula neema za Mwenyezi Mungu lakini hamtekelezi shukurani, hamrudishi shukurani. Vipi mkiomba dua mjibiwe? Haiwezekani. Kwa hivyo ukitaka kujibiwa dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati unatumia ile neema yake, unakula ile neema yake aliyokupa, ukimaliza shukuru. Ukishukuru basi hata ukiinua mikono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu. Jambo la tano akawaambia qultum, nyinyi wenyewe mmesema inna shaitana aduwwun lakum walam tukhalifuhu, nyinyi mmesema shaitani ni adui wenu lakini hamumkhalifu. Na sote tunajua kila umuulize bwana shaitani ni rafiki yako bwana, je, shaitani ni mtu mzuri? Atakwambia bwana shaitani ni mtu mbaya, bali ni adui mkubwa. Lakini cha ajabu hamumkhalifu, bado mnafanya yale, mnafuata maamrisho ya shaitani nyinyi. Ndio maana mkiomba dua hamjibiwi. Kinachowafanya hamjibiwi dua ni kwamba mmejua shaitani ni adui yetu, lakini hamumkhalifu, mnafanya mambo ya kishaitani. Kwa hivyo ukitaka kujibiwa dua lazima mkhalifu nani? Shaitani. Jambo la sita akawaambia qultum innal jannata haqqu walam ta'malu laha, nyinyi wenyewe mmesema kabisa pepo iko kweli, lakini hamfanyi mambo ya kuingiza janna, mnafanya kinyume chake. Sababu inayofanya mnaomba dua hamjibiwi, mmejua pepo iko, lakini hamfanyi matendo ya kuwatia wapi? Peponi. Ndio maana mkiomba dua hamfanyi nini? Hamjibiwi. Jambo la saba anawaambia qultum inna nara haqqu walam tarhabu minha, nyinyi wenyewe mmeamini kwamba moto wa Mwenyezi Mungu uko, lakini hamuukimbii. Kila siku mnafanya mambo ya kuwatia motoni. Vipi mkiomba dua mtajibiwa? Haiwezekani. Kwa hivyo maadamu tumejua moto uko, yataka tufanye matendo ambayo kwamba hayatotutia motoni. Ikiwa Tutafanya mambo ya kututia motoni sisi, basi hata tukiinua mikono ndugu zangu hatuwezi jibiwa dua yetu kabisa. Jambo la nane anawaambia, qultum innal mauta haqqu wa lam tasta'iddu lahu, nyinyi wenyewe mnajua kwamba mauti ni ya kweli, lakini hamjiandai na mauti. Vipi mtaomba dua mjibiwe? Haiwezekani. Na ndio sisi, kila mtu anajua mauti yako, lakini ni wachache ambao kwamba wanajiandaa, ha? Wanajiandaa na mauti ni wachache sana. Mwenyezi Mungu atutanabahishe, sema amin. Mwenyezi Mungu atutanabahishe. Na katika alama ya ucha Mungu ni kujiandaa na kifo, kujiandaa na mauti. Mwenyezi Mungu ashatuambia kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja nini? Mauti. Kisha wa innama tuwaffawna ujurahum, na kila mmoja atalipwa malipo yake. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza, mwenye ataepushwa na moto atiwe janna. Mwenyezi Mungu atuambia huyo amefaulu. Kisha akatuambia wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayajawa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe za kudanganya tu. Kwa hivyo asema nyinyi mmejua mauti yako, lakini hamjiandai nayo. Kila mmoja amejighafilisha. Ni hatari kubwa. Ndio maana mnaomba dua Mwenyezi Mungu hawajibu. Jambo la tisa akawaambia, intabahtum minan naumi fastaghaltum biuyubi nnasi wa nasitum uyubakum, kinachowafanya mnaomba dua hamjibiwi, mmezindukana kutoka usingizini. Baada ya kuzindukana kutoka usingizini, fashtaghaltum biuyubi nnasi, mkajishughulisha na aibu za watu, kutaja aibu za watu. Na ndio hali yetu sisi, mmejishughulisha na aibu za watu mkasahau aibu zenu. Vipi mtaomba dua ijibiwe? Haiwezekani. Ndio ule mmoja asema, waman yaqul inni saghirun asbiru hatta atuba Allaha hina akbaru qad gharrahu iblisu wa qalbuhu mughallafun matmusu. Kisha akasema mbele, la khaira fi man lam yatub sighara wa lam yakun biaibihi basira. Yoyote atakayesema mimi sitotubia kwa Mwenyezi Mungu, mimi bado ni kijana mdogo, sitorudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitatubia nikiwa mtu mzima, basi asema hakika moyo wake umeghafilishwa, Ibilisi ameughafilisha, ameusahauzisha, kisha akaupiga rabastam. Kisha mbele asema hakuna kheri kwa mtu ambaye kwamba hajatubia, angali ni kijana mdogo, kisha akawa walam yakun biaibihi basira, akawa haoni aibu zake, yaona aibu za wenzake. Hakuna kheri kabisa kwa mtu kama huyo. Kwa hivyo asema nyinyi kila mkiamka asubuhi ni kutaja aibu za watu, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, kusengenya watu na kutaja aibu zao. Ndio maana hali zimekuwa ngumu, tunainua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatujibu. Kwa nini? Kwa sababu watu hawatoki kwenye ndimi zetu. Saa zote ni kusengenya watu, saa zote ni kutaja aibu zao. Jambo la 10 anawaambia, dafantum mautakum walam ta'tabiru bihim, nyinyi mmezika wafu wenu lakini hamna mazingatio kwao. Wacha hilo, sisi tunaenda kuzika watu mara, alhamdulillah, mara nyingi tunaenda kuzika na sisi sote ni mashahidi. Tukifika pale maziarani, kabla hata mwenzetu hajatiwa kwenye kaburi, sisi tushaanza siasa, tushaanza mastori. Mara nyingi pale, mara ngapi tunaambiwa jamanini, punguzeni, punguzeni maneno, jamanini, acheni kelele. Hatuna mazingatio. Mtu yuazikwa, sisi tushaanza stori zetu, stori za siasa, stori za mipira, stori za biashara, stori za ambazo hazina maana, na mwenzetu yastiriwa. Kinachotakiwa ni sisi tuwe na mazingatio. Leo ni huyu, kesho ni mimi. Kinachotakiwa ni niwe na maandalizi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, muda umeisha, lakini tukitaka sisi kujibiwa dua zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa tule vya halali, Tujiepushe na vya haramu. Na alhalalu bayinu walharamu bayin, halali iko wazi na haramu iko wazi. Sasa ni wewe tu Kama twataka kujibiwa dua zetu, basi haya mambo 10 niliyoyataja tuwe na mazingatio nayo. Tumemjua Mwenyezi Mungu, tumtii Mwenyezi Mungu. Twampenda Mtume, basi tufanye suna zake, tuisome Qur'ani na tuifanyie kazi. Pepo tuifanye mambo ya kututia peponi, moto huko tufanye mambo, tusifanye mambo ya kututia wapi? Motoni. Twajua kifo kiko, lazima tujiandae na kifo. Vile vile kutaja aibu za watu, tujiepushe na kutaja aibu za watu. Ndio tukiinua mikono yetu tutaweza kujibiwa dua zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.